Tulia na nini? Umalaya utakuua wewe.
Tayari kashaibiwa. Nyie ndo muwe mnasalimia nyie. Unapita koma. Unasemaje sasa?
Sasa sikia Steve, wewe nenda katoe msaada tu sawa aliyopita. Mwokoe huyu dada japo hajasalimia msamehe tu.
Hivi yule mwizi katuonaje kwanza? Naona si kama wajinga eti.
Jamani nisaidieni, nimeibiwa pochi yangu kule. Kwenye pochi kuna simu kule.
Kaheshimisha jinsia yetu. Huyu ametudharau kibaka huyu na milasilasi yake.
Pumbavu yule. Sasa naenda kumleta akiwa hai au amekufa?
Show them, show them.
Cheki. Ndaro nichukulie namba ya simu ya.
Njoo ukae hapa na wewe msubirie shujaa. Simu yako umeiacha mle kwenye kimkoba.
Kwenye begi mule mule.
Na yenyewe imeibiwa. Ila naamini anairudisha yule.
Atarudi eh?
Yule ni mwanaume, wewe unamwonaje yule? Sura yenyewe haijifichi, sura yenyewe imekaa kikamavu ile. Aliwahi kwenda JKT.
Nimemuona.
JKT kafika pale kwenye mazoezi akawa anawashinda wote. Wakamhamisha kitengo. Hicho kitengo alichoenda akakosa mtu wa kumfundisha maana alikuwa na uwezo mkubwa. Anaitwa Steve, umjui?
Ah, simjui.
Watu wengi wanamjua huko mtaa.
Aweza akapigwa.
Mwezi. Yeye hajawahi kupigwa yule tangu azaliwe.
Mungu wangu.
Kila alipokuwa anaenda alisoma akafika darasa la 4 akaacha. Kwa sababu ya vurugu vurugu anapigana shule huko ni noma ni mshikaji. Sasa sikia. Simu yako umeiacha kule. Sasa kwa na line ilikuwa mle mle.
Imechukuliwa.
Namba za simu unazikumbuka za?
So, mimi sikumbuki nimesajiliwa.
Sasa wewe tunakusaidiaje kama kumbuka hata namba zako za simu?
Mwizi, simama! Simama hapo.
Wewe bwana mkimbiza nani?
Wewe ni mwizi eti unakimbia kibaka mkubwa wewe, malaya mshenzi mkubwa wewe eti. Wewe unaiba vitu vya watu hivi, ngoja waje. Mwizi! Wataka kanyae debeti. Kifo kinakuita, umauti umekuita. Unaulizwa unakaa kimya jinsi gani ulivyojeuri na mirasta hiyo kamizizi sijui ya kitu gani wewe mshenzi mkubwa wewe. Unaenda kunyea debe jela, naona kifo kinakuita wewe. Naongea na wewe unaangalia pembeni eti. Dharau, niite watu. Ha? Unaangalia watu unatafuta msaada. Leo umekamatika, unatafuta compound. Shimo uliomchimbia yule dada umetumbukia mwenyewe na hutauona ufalme wa mbingu wewe. Haya, ongoza mwenyewe kituoni. Hapana. Hey! Hands up your head and back up your mouth. Wewe nakuangalia usoni na wewe unaniangalia eti. Jangili mkubwa wewe, umevaa masikioni viashiria vya hereni eti. Ukiona kitu cha mtu siku nyingine, kikome kama ulivyokoma ziwa la mama yako. Haya, weka mkoba huo chini. Weka mkoba huo chini alafu taje majina yako matatu.
Kuwa.
Bahati yako mshenzi wa mbwa.
Yule pale anarudi.
Eh, yule pale
Linavyopenda kiki, limeupata mkoba, afu limeuficha kwenye koti ili tusiuone. Unaona liko lijinga, linapenda sifa la lijinga. Cheki na tena chechemea ili tuise eti limeumizwa.
anaigiza.
Anatuigizia. Sema ushukuru, watu wengine unajitahidi, yani unapopita salimia watu kwanza, unajua?
Sawa.
Ukipita salimia watu vizuri.
Nilikuwa na mawazo. Nilikuwa na mawazo.
Huyu jamaa shujaa kweli kweli yani. Hi?
Mbona kama sielewi? Ngoja kwanza. Subiri, subiri.
Utaelewa tu shujaa. Yaani huyu jamaa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Samahani, mkoba uko wapi?
Kaa kimya wewe. Ndaro. Siku yoyote ukiona watu wamekimbia, wamepitana, wameibiana vitu, usiwafuate, ujue hayuko peke yake.
Kwani kuna nini Steve?
Unafikiri kuna mtu anayeniweza? Kimbia kimbia kidogo tu fasa, anaona namkaribia huyu hapa. Wewe unafikiri kwambia kumbe kuna mtu anayeniweza? Hiyo mipaka yenyewe si mimbwa mtaani haiko. Kimbiza dakika mbili tu nimekamata. Alafu eti wewe mtu aje.
No, maana nakubali. Vipi sasa mkoba si umeupata fresh hivi tu? Ila
Ila nini kalala mjinga, susubiri nimalizie kueleza.
mkoba au dada.
Mkoba mkoba, tapiga makofi.
Sasa unakuwa mkali Steve, mbona?
Alafu na yenyewe nilipolifikia liniangalia hivyo hivyo usoni. Unajua, ngoja sikiliza basi Ndaro, mbona tunapenda kupingana? Nilipofikia aka chini hivi, kumbe wale bwana hawana roho, yani ujue hawana, sio mmoja kwanza. Nimefika kwanza, walikuwa na mikoba mingi, ndio kilichonichanganya. Nimekamata wa kwanza nikapiga kifuti kama unaponijua, kalala chini.
Wapi nataka kumpiga tu.
Kajifanya hivi anafumba macho. Sasa mtu akifanya hivi tunajua kabisa kashindwa yeye. Nikamwambia kaa chini. Hands up to box sasa hivi. Katulia akajua anataka niwaue. Sema kilichowasaidia. Wana mikoba mingi nafanana, akaniambia achukua mkoba mmoja mpelekee unani. Na nichukue mkoba aliposema kama kuna vitu vya thamani. Dada nakushauri kitu. Mishaongea nao vizuri, wewe chukua arabi, nenda polisi chukua arabi. Ndaro mimi nipo ghetto nimelala bwana.
Sasa Steve, kwani umepigwa au?
Kapigwa bibi yako.